Haswa labda uongozi wa pale juu, uongozi wa rais wa Mheshimiwa William Samoei Ruto mpaka hapa vile ameongoza kutoka miaka hiyo yote miaka 3. Je, ukiulizwa swali kama hilo, manake ikifika tarehe 13 mwezi huu ambako ni siku 2 hivi, tutakuwa tunawakilisha ama tuna sherehekea miaka 3 yake Mheshimiwa William Samoei Ruto chini ya Kenya Kwanza akiwa kwenye uongozi. Je, unaweza sema nini kuhusu serikali yetu ya Kenya?
So kwa serikali yetu ya Kenya kwa sasa hivi chini ya uongozi wa Mheshimiwa William Ruto, tangu aingie uongozini tumekuwa na mabadiliko mengi zaidi, na yale mabadiliko ambayo tumekuwa nayo, zingine ni tunayaona, zingine tuyaoni, na kwa sababu ile uongozi iliingia chini ya Kenya Kwanza, iliingia na uongozi wa maombi. Uongozi wa maombi huwezi ukafananisha na uongozi yenye haina maombi. Uongozi wa maombi ni uongozi ambayo inatembea katika ulimwengu wa kiroho, na nafikiria kuna siku William Ruto alisema vizuri ya kwamba yeye anataka kuweka Kenya katika ngazi yenye watu wengine hawezi wakaamini, na yeye alisema vizuri ya kwamba anaamini ya kwamba yeye kama muumini anaamini ya kwamba yale vitu macho ya hayaoni yanatekeleza. Na kweli ukiangalia kwa muhula hii miaka 3, I think ni miaka 3 ambayo amefanya, tumekuwa na changamoto mingi zaidi, na changamoto yalikuwa yanatokea kwa upande moja, sababu mkiwa ndani ya nyumba na mmepewa uongozi na mtu yule ambayo mmekaa naye kwa meza, sasa vile tumekaa hapa, yeye anataka achukue hii birika na vikombe na meza aende nayo, na hataki mtu yote uliza. Kwa upande ingine, mwingine anasema kwamba hizi tunataka tutengeneze kwa sababu tutakuwa na wageni, ili tukuwe na vyombo za kutosha. Kwa hivyo tumekuwa na mambo mingi zaidi, mambo ya Gen Z zimetoka, mambo sijui nini, na maneno yoyote ambayo imetoka. Ajabu ni kwamba kuna baadhi ya watu katika hii serikali ambao wameanza siasa mapema sana, kwa sababu mtu amechaguliwa, mko ndani ya serikali, na baada ya miezi 2 umeanza kupiga siasa. Sasa tunashangaa sasa walikuwa wanachaguliwa kwa nini? Kwa sababu sisi tunajua siasa watu wanafanya baada ya miaka 5, na ukiwa kwa serikali lazima uanze kukosoa serikali ukishaona vile serikali inavyoendeshwa. Kile najaribu kusema ni ya kwamba uongozi wa William Ruto tunaona affordable housing zinajengwa. Kule nyuma ilikuwa inasemekana tu affordable housing itajengwa, na katika uongozi ya William Ruto ndio inakuja ili maneno ambayo mzee alisema ya kwamba kila kitu itatimiza imetimia. Raila Odinga ndiye alikuja na maneno ya affordable housing, wengine wakapinga, na akasema kwamba watu watajengewa manyumba yenye affordable, yenye watu wanaweza kuafford kwa kuishi, na akaanza mfano pale Kibra, wengine wakapinga. Mheshimiwa Raila Odinga ndiye alikuja na kitu inaitwa Northern Corridor, Southern Bypass. Hatukuwa tunajua kama kuna barabara zinaitwa namna hiyo, ati kuna Southern Bypass, kuna Northern Corridor, kuna sijui flyover. Hii Kenya haikujulikana kama kitu kama hiyo itakuwa, lakini it has come to pass ya kwamba chini ya William Ruto yeye ameenda akatimiza zile anatimiza. Katika hii uongozi wao ndio tumeona kama kuna mabarabara zinafanyiwa upanuzi, hata kama tuko na shida, especially hapa Nairobi. Utaona Nairobi sahii kuna mabarabara chache sana ambayo sio za dual. Utaona mabarabara kidogo kama tuseme kama hapa AA Road ndio unaweza pata bado ni ile barabara moja yenye magari inapitana kama zamani, lakini 85% ya barabara sahii chini ya Kenya zote sahii ni highway yenye magari sahii haipitani kama zamani. So kwa jumla naona serikali ya William iko na mabadiliko na ni mabadiliko inakuja polepole pole, kwa sababu ni serikali inaongozwa katika ulimwengu wa kiroho. Kuna wale wanaendesha serikali katika ulimwengu wa kimwili, lakini William kwa sababu ni mtu ambayo ni mcha Mungu anaendesha nchi kwa kiroho. Kwa hivyo kama mtu ana roho hawezi ona serikali inafanya kazi gani.
Kwa hivyo tunaweza sema kwamba labda ujio wa wanaazimio katika serikali ya William Samoei Ruto kisha baadaye tukawa na kile ambacho sasa kwa sasa hii kinajulikana sana kama broad based government. Je, huo ndio unafanya labda serikali inaonekana kuwa inafanya kazi ama labda tunaweza sema namna gani?
Broad-based government, kwa sababu unajua nchi ni ya kila mtu na kila mtu akuwe alishindwa ama alishindwa, lazima alete input yake na professionalism yake ndani ya serikali ama ndani ya kampuni ambayo mnafanya. One, ujue wale watu ambayo wako ndani ya serikali ni watu ambayo wako experienced na ni watu ambayo wamepigiwa kura kwa miaka mingi zaidi, na ni watu wengine wamekuwa mjumbe, wengine wamekuwa prime minister, wengine wamekuwa magavana. Kwa hivyo ni watu wamefanya kazi na ikaonekana. So for you as a coach, if you want to have a good team, na unajua kuna wachezaji ambayo wako nje, ukitaka kushinda kikombe lazima uwalete katika mchuano ili mpate kushinda hilo kikombe. Kwa hivyo hii broad based government, wale watu ambayo walikuwa wanaendesha serikali kule nyuma hawakuwa na uzoefu za kuendesha serikali, sababu hakuna vile mtu anaweza kuwa MCA muhula moja na anataka kuwa gavana na aongoze vizuri. Hakuna vile mtu anaweza sema yeye ni mjumbe, amekuwa mjumbe miaka 5 na anatoka from mjumbe mwaka 5 na anakuwa president wa nchi. Kumbuka William Ruto amekuwa minister na amekuwa mjumbe hizo siku zote. Kwa hivyo this broad based government ambayo iko sahi imebeba watu wazito ambayo wako na experience. Akina Oparanya ni watu wameongoza na wamekuwa governor. Akina Joho ni watu wameongoza na wamekuwa governor miaka 10. Wangekuwa wabaya wangepewa miaka 5, lakini kwa sababu ni watu wazuri, unapata raia wanawapatia miaka 10, na ndio kwa maana wakikuja kwenye nchi sasa wako katika ngazi ya juu, utulivu inakuja na maneno inaenda polepole na nchi itasonga.